Nadjmediacenter, Stonetowncafe, mapisi ya kuvutia, karne na karne. Stonetowncafe, karne na karne, Nadjmediacenter, karne na karne, asili na asilia, Nadjmediacenter. Zanzibar.
Assalamu alaikum na karibuni tena katika kipindi chetu cha kila Jumapili cha Mkahawa wa Mji Mkongwe, ambapo tunakutana hapa tunapiga gumzo, kuelimishana, wakati huku tunakunywa kahawa au kutafuna kashata na visheti. Kipindi hichi kama mnavyojua kinazungumzia sana masuala ya Zanzibar, ambapo huzungumzia historia, urithi au nyuso za Wazanzibari. Na kama kipindi kilichopita, kama mnavyojua kwamba tulizungumzia juu ya ng'ambo tuitakayo, mpango wa mji wa Zanzibar kabla na baada ya mapinduzi, majina ya mitaa ya ng'ambo na mambo mengi tu, na mgeni wetu alikuwa Profesa Andrew Myers. Lakini pia katika kipindi hicho tuliwaahidi kwamba wiki hii tutarudi tena na Profesa Andrew Myers na pia tutazungumzia juu ya uchumi wa buluu. Kwa hiyo ningependa sasa tena kumkaribisha Profesa Andrew Myers wakati wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji unajiandaa na kahawa yako au visheti au halua hapo kidogo, au kama ni chai unakaa sawa, wakati AhmedRajab anamtambulisha tena kwa mara ya pili kwenye Stonetowncafe Profesa Andrew Myers. Mimi ni Najma Khamis kutoka hapa Ujerumani na wakaribisha rasmi. Now, karibuni.
Assalamu alaikum mtazamaji, msikilizaji na Profesa Andrew Myers, karibu tena.
Asante sana.
Kama tulivyozungumza na kuahidi wiki iliyopita kwamba leo tutajaribu kuzungumza ule unaoitwa uchumi wa buluu, hasa kwa sababu Zanzibar hivi sasa ya uchumi wake au sera yake uchumi imejikita kwa kiwango kikubwa sana juu ya huu unaoitwa uchumi wa buluu.
Ndio.
Uchumi wa buluu ni dhana ambayo hasa nafikiri watu wamekuwa wakizungumza siku nyingi kuhusu uchumi wa bahari kuu, lakini nafikiri ni yule Mbelgiji mwanafalsafa wa kiuchumi ambaye anaitwa Gunter Pauli, nafikiri jina lake, ndio alioanzisha hili neno, tamko hili la uchumi wa buluu.
Ndio.
Nini hasa uchumi wa buluu?
Ni swala gumu sana kwa sababu kwa kweli kuna aina mbalimbali ya falsafa au njia mbalimbali za kueleza maanake. Kwa mfano, kwa ujumla unaweza kusema ni uchumi unaohusu bahari. Lakini ukiingia kwenye falsafa mara moja unaona kuna uhusiano na neno lile la zamani la green economy ya ardhi. Maanake kuna falsafa ya sustainability, sijui kwa Kiswahili, endelevu, uendelevu, na kwangu mimi na tafsiri uchumi wa buluu kama kwamba ni uendelevu wa biashara na hali ya biashara, hali ya biashara na ya mandhari ya bahari.
Endelevu, ya uendelevu.
Ni njia ya kuweka pamoja matumizi ya watu, mahitaji yao ya kutoka baharini na mipango ya kuendeleza hali ya bahari, kwa sababu kuna njia za kutumia mahitaji au kutumia bidhaa zinazotoka bahari bila ya
Au zile mali asili ya bahari, ya rasilimali ya bahari ya.
mali asili bila ya kujali uendelevu wake. Hasa ukifikiria mambo ya uvuvi. Unaweza kuvua samaki pa kesho na baadaye unagundua kuwa basi kijiji chako kimechukua samaki wote wanaokaa baharini, hamna tena.
Wote.
Na ni swala gumu sana kwa sababu duniani kwa ujumla kuna shida ya ukosefu wa samaki. Kila pahala, kila sehemu watu wanavua samaki, na hasa kwa wingi sana, hasa kuna meli zile ambazo zinafanya kazi kama kwamba ni viwanda baharini, kunyakua kila kitu kutoka chini mpaka juu ya bahari na kutumia ovyo ovyo kwa kweli samaki.
Kwa wingi sana. Manake jambo moja ambalo linanikanganya mimi ni kwamba nahisi ya kwamba hakuna tofauti kubwa, pengine umegusia wewe mwenyewe, baina ya uchumi wa buluu na uchumi wa kijani.
Kweli kweli ni njia ya kuzingatia biashara na uchumi unaolingana na bahari au sehemu za pwani.
Eh? Yeah.
Kwa hivyo mimi napenda tuseme phrase hii ya blue, ya uchumi wa buluu, kwa sababu ni maneno yanayoweka pamoja uvuvi na biashara ya usafiri na usafirishaji wa bidhaa kwa meli na hata watu kwenda Dar es Salaam na kurudi kwa feri zile, na halafu uchimbaji wa madini, uchimbaji wa mafuta kutoka kwa bahari, hata kulima mwani ni biashara kubwa sana ya sehemu ya pwani kwa Afrika Mashariki, na aina mbalimbali za livelihood ya watu kulingana na bahari, pamoja na tusisahau utalii, kwa sababu siku hizi uchumi wa Zanzibar unategemea utalii kwa sehemu kubwa sana.
Wa buluu. Mafuta, ndio.
Kwa hivyo tukifikiria uchumi wa buluu kumeza pia uchumi wa utalii unaotegemea ufukwe, kwa kweli tunaweza kusema uchumi wa buluu ni uchumi wa Zanzibar, kwa sababu enzi za zamani zilizotegemea karafuu kwa mfano na mbata zimepitwa na wakati sasa, zimekwisha.
Utalii. Alafu na mbata. Nimekwisha, ndio.
Hata miaka 25 nyuma nakumbuka nilipokwenda Pemba kuona watu wanatumia karafuu kama miti tu ya moto ya kupika. Kwa hivyo
Kupikia.
kwa kupikia. Kwa hivyo huwezi kusema kuwa uchumi wa Unguja ni au wa Pemba ni uchumi wa karafuu tena.
Na lakini ajabu kwamba watu wakisikia uchumi wa buluu siku hizi kule, kwa sababu unataja taja sana, Wanafanya mzaha, ni kwa kama kitu cha mzaha, wanadharau, wanabeza kwamba hii si jambo labda la maana.
Kweli.
Wanaona kama ni nasemaje, ni trend basi ya ku
Kweli kweli naweza kufahamu kwa sababu si Zanzibar ama Tanzania tu, unaweza kusema kila pahala watu wanacheza michezo, hasa wanasiasa wanacheza michezo ya maneno. Na zamani hapa tulikuwa na Rais Reagan na alikuwa Marekani, na alikuwa anaanzisha mradi wa kutafuta rocket nyingine ya silaha, na ile rocket ilikuwa ya kuenda masafa marefu sana ili kuwapiga Warusi kutoka Marekani.
Marekani, hapo Marekani.
Na japo ni silaha ya vita, ile silaha ilipata jina kutoka kwa Reagan, ambaye alikuwa anajulikana ni kama bingwa wa mawasiliano. Aliita ile rocket Peacemaker. Kwa hiyo tangu siku zile nimeona kuwa wanasiasa wanaweza kucheza na maneno, na viongozi wengine wako wenye lengo zuri, lakini wengine wana lengo la kujiendeleza tu,
Na kubabesha watu.
kubabesha watu na kupata njia za kufaidika au ama kwa kisiasa au kwa kiuchumi. Kwa hivyo naweza kufahamu jinsi watu wanavyosoma blue, nini uchumi wa buluu, kucheka au kutoa bezo, lakini kutoka kwa mbali ninavyoona mimi ni wazo zuri kwa serikali kuanzisha wizara sasa ya uchumi wa buluu kwa sababu hizo za kuweka pamoja mambo muhimu sana wa uchumi wa Zanzibar, uvuvi na utalii na uchimbaji wa nini vitu vingine vya baharini, kwa sababu kuna tangu zamani sana nimesoma na nimesikia hadithi hizo za mafuta au petroli yanayokaa chini ya bahari kwa Tanzania, na kule bara wameshaanza zamani sasa kuchimba baharini sehemu za pwani kule Mtwara na kupata gesi ile kwa wingi na kufaidika sana. Na mimi si mtu wa sayansi ya bahari, lakini kutoka kwa sayansi yangu ya jiografia naweza kusema inaaminika kufikiri kuwa kuna mafuta ya gesi au ya petroli kwenye sehemu za bahari ya Pemba na ya Unguja. Kwa hivyo ni muhimu sana serikalini kufikiria siku za mbele ikiwa kuna uchimbaji wa mafuta ya gesi kule visiwani, kuwa na ubingwa, kuwa na hata watu wenye fani ya kufahamu.
Yeah.
Hata zamani sana nakumbuka kwenye idara yetu ya mipango miji walimsafirishia, walimsaidia kwenda kwenye mkutano mkurugenzi wao wa miaka ya 90, yule Muhajir, kwenye nini warsha ya sheria ya bahari inayoitwa kwa kizungu Law of the Sea.
WC, na sasa
Ni muhimu sana kuwa na watu wanaofahamu mambo kama haya.
ndio maki mambo muhimu sana na lakini Huu uchumi wa buluu si mambo ya mafuta tu peke yake, lakini kuna uwezekano mkubwa wa hata pengine kuwa na mashamba chini ya bahari,
Ndio. Inawezekana.
ukavuna mpunga,
Hata miti
hata miti vile vile,
unaweza kupata hata miji kuna
ukajenga miji vile vile chini ya bahari.
chini ya bahari.
Yeah.
Halafu pia tusisahau kuwa uchumi wa Zanzibar tokea zamani ni uchumi wa biashara, na tangu zamani, tangu miaka ya mazungumzo yetu ya wiki iliyopita, tangu miaka ya yule bwana Lanchester, watu wa mipango miji wamesema kuwa ile ghuba ya Unguja haitoshi na sehemu ya bandari ni ndogo sana.
Ndogo sana.
Na miaka ya 20 wale wakoloni walijenga tena sehemu ya bandari. Tangu siku zile, kila baada ya miaka fulani utasikia kuna mpango wa kujenga bandari mpya, ikiwa si kule kule, labda itakuwa, nakumbuka Fumba kulikuwa mpango wa kujenga, na siku hizi nasikia huko Mangapwani
Ndio. Piga duri Mangapwani, na unaendelea mpango ule.
unaendelea, na nadhani utafanikiwa kwa sababu kuna pesa na kuna ufadhili, na ni muhimu kwa sababu ikiwa uchumi unaendelea kutegemea biashara, tunaweza kusema ile bandari ya zamani haitoshi kwa sababu ni ndogo, na hata tuseme capacity yake haitoshi kwa Zanzibar ya sasa.
Unaendelea, ndio. Ndio.
Tusisahau kuwa idadi za watu zinakuwa sana,
Kubwa sana na.
na kwa hivyo ni wazo zuri, japo kwa upande mwingine tukifikiria wizara ile mpya ya uchumi wa buluu, ni muhimu pia kuangalia hali ya mazingira, kwa sababu nikifikiria Mangapwani, mimi nafikiria historia ya Mangapwani, ufukwe mzuri sana ule, na hali ya mazingira ya kupendeza hasa. Zamani kulikuwa hoteli ya Serena ilikuwa na kama sehemu yake ya picnic kule. Kwa hivyo nahisi kama kujenga bandari mpya ni wazo zuri, lakini ni muhimu sana kuangalia jinsi gani inajengwa, wapi inajengwa. Na Zanzibar ni pahala padogo. Tusisahau pia kuna Pemba kule, na Pemba kuna matatizo mengi sana ya bandari, na watu wametoka Pemba kwa sababu ya hali ya uchumi wake
Uchumi.
kushuka sana. Kuna Wapemba wengi sana wanaokaa bara, kuna Wapemba wengi sana wanaokaa Unguja,
Unguja.
na Wapemba mara nyingi ni watu wenye uwezo wa kuendesha biashara. Wasomi wengine ni Wapemba. Kwa hivyo tukiangalia hali ya uchumi ya buluu, bila shaka itakuwa ni muhimu kuangalia Pemba pia, hasa katika mambo ya utalii pia, kwa sababu Pemba kuzuri sana.
Sana sana. Mandhari mazuri sana.
Mandhari mazuri sana, kijani na hata fukwe mzuri.
Mazuri, kijani kabisa. Na ya nzuri ndio. Sasa katika upande wa ardhi, katika miaka 70 kulikuwa na ule usemi huu wa uchumi wa kutoka miaka hiyo, uchumi wa kijani.
Ndio
na ardhi ikitumiwa ovyo ovyo na imeharibiwa sana.
sana,
Kuna sehemu nyingine ulimwenguni ambapo ardhi imeharibika kwa kiasi cha kwamba haiwezi kulimiwa, haiwezi kukaliwa, kwa sababu kuna mmomonyoko mkubwa wa ardhi, mazingira yamefujika.
ndio,
Sasa kuna hatari vile vile kwamba ikiwa uchumi wa buluu utaachiwa tu ujiendeshe kiholela holela bila ya kuwa na kanuni maalumu za kulinda na kuhifadhi mazingira, kwamba utatokea uharibifu kama huo vile vile katika bahari.
ndio, kweli kweli. Unajua, katika mazungumzo ya wanasayansi wa uchumi wa kijani, watu wanasema, wana msemo wa greenwashing, kusafisha, kufua
Kufua majani kijani.
majani kijani.
Kijani. Yeah.
Kwa hivyo unaweza kusema labda siku za mbele watu watasema blue washing, maanake ni kama kutumia maneno haya kama kisingizio cha sera ambazo zinaharibu bahari.
Mm.
Na kwa mfano nafikiria Uchina, siku hizi Uchina uchumi wake mkubwa kuliko nadhani nchi zote za dunia, na uchumi wao unakuwa sana.
Mm.
Na miaka 6 nyuma nilikuwepo Shanghai na niliona kuwa wamejenga bandari mpya, na fikiri bandari yao mpya ilisababisha wao kujenga kisiwa kipya.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kisiwa kama maili 10 kutoka bara au zaidi, wamejenga, wamebuni ardhi, wamejenga kisiwa na wameweka daraja kubwa sana kutoka Shanghai kuelekea kisiwa kipya cha kubuniwa cha
Mm. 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 Artificial.
artificial, kutunzwa.
Yeah.
Na kila baada ya, ukikaa kule pwani, unaweza kusema kila baada ya dakika 2 kuna meli kubwa sana inayopita.
Mm.
Na ukiangalia hali ya uchumi ni kufanikiwa, ni kupata matokeo mazuri, wewe utafurahi sana ukifikiria uchumi tu, lakini ukifikiria bahari yenyewe na mali asili yake na hali ya mandhari, hali ya mazingira kwa ujumla, utahuzunika.
Mm.
Kwa hivyo na tukiangalia kwa ujumla, ni kweli kwa hata Wachina wengine siku hizi wanaanza kuangalia hali ya mazingira na hasara ambayo imetendeka kutokana na kujenga uchumi kwa haraka na kwa kasi bila ya kuangalia hali ya mazingira.
Mm. Mm. Na bila shaka hii dhana ya uchumi wa buluu si ngeni katika ile eneo la bahari kuu ya Hindi kwa upande wa kwetu, kwa sababu Mauritius imekuwa ikifuata sera kama hizo.
Mm-hmm. Ndio kweli.
Unafikiri kuna somo gani ambalo Zanzibar inaweza kujifunza kutoka Mauritius?
Kuna masomo mengi hasa kwa sababu naona Mauritius ni mfano mzuri sana wa kiuchumi. Halafu pia kuna matatizo ya kimazingira ambayo yamezingatiwa na sera za serikali.
Mm.
Kwanza Mauritius imefanikiwa kutokana na sera zake za siasa.
Mm.
Kuna demokrasia kule, na ni demokrasia ya ajabu kwa sababu kila baada ya muda Kutakuwa chama kingine kinachotawala.
Kushinda uchaguzi.
Uchaguzi mkali sana. Watu wanapigana mpaka ngumi, lakini wote wanakubali kuwa tunajali uchumi wa Mauritius na tunataka hali ya watu kuendelea kuimprove. Halafu kuna mchanganyiko wa watu wa asili ya bara Hindi, bara Afrika, hata kuna Wachina kule, kuna wazungu kule, na wale watu wanafahamiana katika mambo ya uchumi. Katika siasa wanajadiliana sana, wanatofautiana, lakini
Tofautiana. Yeah. Lakini hawauani. Uzuri wake ni kwamba wanapigana ngumi, lakini hakuna mtu hawauani. Hawauani.
hauani, wana hasira za kichama tuseme, lakini mwisho wa siku kila chama kina sera ile ile ya kuzingatia uchumi na kujenga uchumi na kujali hali ya wananchi.
Yeah. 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 Uchumi. Yaani Mauritius umeweka ndio mbele kuliko kitu kingine.
Mbele sana.
Naam. Naam.
Utotoni mwangu sikusikia hata mara moja huku Marekani neno la Mauritius, lakini baadaye niliposoma niliona kuwa katika miaka ya 70 watu walikuwa wanaonya kuwa Mauritius itakuwa na matatizo mengi sana, kwa sababu ni kisiwa kidogo, kuna watu wengi, idadi za watu zinakuwa na uchumi wao wa siku zile ulikuwa unategemea mwani tu, nini si mwani, nini sukari tu, na miwa ile ilikuwa kama 70% ya ardhi ilikuwa na miwa.
Sukari, sukari.
Kwa hivyo watu walionywa na viongozi wao waliona kuwa tunaweza kujenga uchumi wa viwanda na hata kutumia miwa ile inaitwa kwa Kifaransa inaitwa bagasse.
Bagasi ya, no, bagasi ni muhimu sana katika uchumi wa buluu wa Mauritius.
Muhimu sana Mauritius kwa sababu wanatumia hata kupata umeme.
Yeah. Ndio. Tulikuwa nakuja pia kwamba kwa Zanzibar kuna uwezekano huo vile vile kwamba kunaweza pakatumiwa njia za kufua umeme chini ya bahari kama wanavyofanya Mauritius kwa kutumia bagasi.
Kwa hivyo kabisa. Ndio, inawezekana. Inawezekana, na hata kutumia kupata umeme kutoka jua na upepo mwingi sana Zanzibar.
Ndio. Upepo.
Kwa hivyo inawezekana sana kufuata Mauritius, kutafuta kukuza uchumi kupitia falsafa ile ya sustainability, uendelevu wao,
Uendelevu wa
na wao ujanja wao uliendelea katika mambo ya tunavyosema geopolitics, kwa sababu wao walikuwa na ugomvi na Wamarekani kuhusu visiwa vile vidogo vidogo vya Chagos na
Chagos, yeah. Na Uingereza pia.
Uingereza, na walidai kuwa visiwa hivyo ni vyetu,
Yeah. Yeah.
na badala ya kuendelea na ugomvi walisema okay, sawa, nyinyi mtaweza kuendelea kutumia Chagos ikiwa sisi tunaweza kupata kibali cha kuleta bidhaa kwa preference,
Kwa mapendeleo tuseme labda. Eh?
upendeleo. Kwa hivyo walipewa nafasi za biashara huko Ufaransa na Uingereza na Marekani kabla ya nchi nyingine. Kwa hivyo iliwasaidia sana wa Mauritius. Kwa hivyo ni mambo mengi sana nadhani kuwa Zanzibar inaweza kujifunza kutoka kwa Mauritius. Na hata Shelisheli unaweza kusema kuna mfano mzuri, Seychelles.
Seychelles, yeah. Yeah.
Na Seychelles wao walikuwa wanaongoza katika suala la uhifadhi wa nyangumi bahari ya Hindi, na kwa kweli nadhani unaweza kusema kuna visiwa Seychelles kuliko watu.
Ndio. Ndio, visiwa vingi sana, sijui mia ngapi viko pale.
Visiwa vingi sana.
Yeah.
Na halafu visiwa vingi vyao vitakuwa vinatoweka kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Yeah, tabia nchi. Yeah.
Kwa hivyo wao wanaogopa sana mabadiliko ya mazingira ya dunia.
Lakini hicho ni kitisho ambacho hata sisi Zanzibar pia tunakabiliana nacho nafikiri.
Nadhani pia kwa sababu ukifikiria hata Pemba kuna visiwa kule nini, kuna vilima kule Pemba kuliko Unguja, lakini vile vilima vyenyewe si virefu sana.
Yeah.
Halafu watu takriban wote Unguja wanaishi karibu na bahari, na ukiacha sehemu kwa mfano ya Welezo au labda Bambi, watu wengi sana wako chini. Kwa hivyo unaweza kusema ikiwa bahari inaanza kuja juu zaidi kama wanavyosema, itabomoa nyumba nyingi sana za watu. Visiwa vya Pemba na Unguja pamoja, wacha visiwa vidogo vidogo kama Tumbatu, hakuna hata kilima kidogo kule Tumbatu. Kwa hivyo ni muhimu sana, ni muhimu sana, na sijui ikiwa serikali yenyewe inaweka suala la mabadiliko ya climate kwenye portfolio ile ya uchumi wa buluu, lakini nahisi watafanya hivyo kwa sababu ni swala muhimu sana la siku za mbele.
Basi tulizungumzia kitisho cha kuzama kwa baadhi ya eneo au maeneo ya Zanzibar.
Na sijui itakuwaje kwa vile visiwa ambavyo vinakodishwa hivi sasa na serikali
Ndio. Unaweza kusema
ambavyo havina vilima nafikiri.
kweli kweli. Inawezekana kuwa kuna bima, sijui. Sehemu nyingine duniani kuna bima. Lakini hata ikiwa kuna bima, nadhani kuwa bila shaka uendelevu ni mdogo sana tukifikiria visiwa hivi vidogo vidogo bila vilima, kwa sababu bahari inakuwa, inakuja juu kwa kasi sasa, na itaendelea. Hakuna njia. Kuna ni majaribio yale yale ya kubadilisha sera za nchi, kupunguza kasi ile ya mabadiliko ya climate, lakini mambo mengi sana yamesha kwenda chini ya daraja tunavyosema. Kwa sababu mabadiliko ya hivi sasa yamesababishwa na mabadiliko ya uchumi ya miaka 20 ya nyuma. Kwa hivyo hata sote tungebadilisha sera zetu za kutumia nini mafuta leo, kutotumia hata sehemu moja, hata lita moja ya petroli, mabadiliko yapo ambayo yataendelea kutendeka. Kwa hivyo tunaweza kusema bahari itaendelea kuja juu, na tuna muda isipokuwa kwenye visiwa vidogo vidogo vile kama Fungu. Na nimeshaona mimi nikifikiria mara ya kwanza kufika Unguja mwaka 89 na kupita tena kwa ndege siku zile na kulinganisha na kupita kwa ndege kuelekea Bongo mwaka 2019, kuna mafungu ambayo yametoweka. Na ukizungumza na wavuvi watakuambia kuwa zamani tulikuwa na kisiwa fulani au tulikuwa tunapumzika kwenye fungu lile na halipo tena. Kwa hivyo tunaweza kusema nini, impact zile zipo ambazo watu wenyewe wameona.
Yeah.
Na ukifikiria wavuvi wengine watasema kuwa zamani tulikuwa na samaki fulani, haipo tena, haipo tena, hatumpati tena, na hata yield yetu imetoweka au imepungua sana.
Pungua sana.
Wazee, nakumbuka miaka ya 90 kuzungumza na wazee ambao walipenda sana kuvua papa, na walikuwa na nini mazungumzo yao ya ajabu, papa kubwa sana huyu, na akameza mtoto, na walikuwa na nini matatizo kwenye hadithi zao, kwa sababu mara nyingi nahisi kama walibuni hivyo.
Wakitia chumvi.
Ndio. Lakini papa wenyewe walikuwa wako wengi na sasa wameadimika.
Ni wakubwa na
Kwa hivyo kuna mabadiliko mengi sana ambayo yametendeka na watu wanayaona, wanayafahamu. Nilisoma hadithi moja, ni ripoti moja kutoka Mombasa kule Kenya, na wale waandishi walisema kuwa asilimia kama 93 ya wanavijiji walikuwa na ufahamu wa climate change, kwa sababu walijua kuwa nini, hakuna samaki au
Athari yake wanaiona.
athari iko wazi kwao.
Ya kabisa. Ya. Kwa hivyo nadhani ni muhimu sana kuwa na aina ya utawala utakaoendesha uchumi wa buluu, zingatia
Ndio, inategemea hivyo, inategemea hivyo
mazingira, utamaduni vile vile wa watu. Mambo yote haya yana uhusiano na uchumi
kabisa kabisa. Na utendaji ule ni mara nyingi ni shida ya kwanza ya Unguja tokea siku za ukoloni, siku za mwanzo za serikali ya mapinduzi na mpaka sasa, utendaji ni shida. Mawazo mara nyingi yatakuwa na lengo zuri, sera hata sheria zitakuwepo nzuri, na hata watu wenyewe watakuwa viongozi wanaojaribu sana kusaidia sera zile na utekelezaji wao, lakini kwa ujumla utendaji utakuwa ni mbovu.
nzuri. Na uwajibikaji, hakuna mtu anakuwa anawajibika.
Ndiyo, kweli kweli. Na kwa hivyo naogopa kuwa ikiwa kuna kwa mfano wizara mpya ya uchumi wa buluu, ni wazo zuri na ni muhimu, na hata sera zake labda zitakuwa ni muhimu kuweka pamoja vitu kama tulivyosema, vya kwanza, vya pili, vya tatu vya uchumi tokea zamani, na kuangalia hali ya mazingira pamoja. Lakini ikiwa hakuna watu kuendeleza sera hizo au hata fedha,
Fedha muhimu ndio nitakuwa nakuja vile vile kwamba miradi ya uchumi wa buluu ni mikubwa sana, na kwa Zanzibar ni mipya kifikra na inataka ustadi mkubwa wa kuendeleza na vile vile fedha za kuendeleza miradi hiyo na kuitimiza.
kweli sana. Ndio.
Yeah.
Na tukirudi kule Mauritius, tutaona kuwa wao wana pesa, wana uchumi mzuri na utekelezaji wao wa sera ulikuwa mzuri sana, na hata walipoanza na nini viwanda vyao vya kwanza vilikuwa vya nguo, na waliona baada ya muda kuwa hawakuweza kupata pesa nyingi sana kutoka viwanda vya nguo. Kwa hivyo walianzisha viwanda vya kupata mali asili na kutegemea teknolojia na mawasiliano na ile tech support, na wameingia kwenye biashara ya benki kuu, ya benki za kawaida. Kwa hivyo wamekuza uchumi, halafu kupata fedha zile, wametumia fedha zile za kuendeleza hali ya mazingira. Kwa hivyo shida ya Zanzibar kwanza ni ile shida ya kuwepo chini ya serikali ya muungano. Na halafu pia hata serikali ya muungano haina fedha nyingi sana. Tanzania ni nchi duni kulingana na Mauritius mpaka sasa, japo kuna maendeleo mazuri sana mengi ya Tanzania kwa ujumla, ya madini, ya dhahabu, ya nini ile Tanzanite na mafuta.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unaweza kusema fedha ni shida ya kwanza. Na tokea zamani, endelea.
Na unahisi kwamba ile Zanzibar kwa chini ya muungano ni tatizo kubwa la kuendeleza uchumi wake?
Nahisi hivyo kwa sababu kuna Nikifikiria Mauritius, Mauritius ni nchi yake yenyewe, ni taifa, ina uhuru na kuna na uamuzi wake.
Maamuzi yake.
Na tukiangalia ramani kuna kisiwa kile cha Reunion, haiko mbali, hakiko mbali. Kisiwa kile
Ni Ufaransa, ni ardhi ya Ufaransa.
ni Ufaransa, ni sehemu ya Ufaransa, si ukoloni, ni Faransa.
Ufaransa ya. Ndio.
Lakini uchumi wa Mauritius ni uchumi wa Mauritius. Hakuna sababu ya kuangalia Ufaransa au Reunion kupata sera. Kwa hivyo sisemi kuwa Zanzibar bora iwe na uhuru, kwa sababu tushajua kuwa kuna matatizo ya kuendeleza nchi ndogo ya watu milioni 1 kutoka kwa mbali. Na mimi nasifu nini Mwalimu Nyerere na Mwalimu Karume kufikiria muungano na kuweka muungano pamoja, kwa sababu kwa ujumla muungano imewasaidia watu wengi. Lakini katika mambo ya hali ya tuseme hali ya uhuru wa kuanzisha miradi au kuanzisha sera, nakumbuka sana Rais Dr. Salmin Amour alijitahidi sana katika mazungumzo ya maendeleo, na Dr. Salmin alikuwa na mpango wa kuweka Zanzibar bandari huru na kufuata sera zile za Singapore, na sera zake zilikataliwa kutokana na muungano. Na ni bahati mbaya kwa sababu nahisi kama Zanzibar kuwa na bandari huru lingeweza kusaidia Tanzania nzima, na kutokana na muungano wangalifikiria zaidi, wangaliweza kujenga sera ile ya bandari huru ili kufaidika bara na visiwani vile vile. Kwa hivyo Zanzibar itaweza kuwa na sera zake kama siku hizi kuna mawaziri yake ambao ni tofauti na serikali ya muungano, bila ya kupondwa na serikali ya bara.
Sasa tukirudi hasa mahususi katika hili swala la uchumi wa buluu,
Ndio.
ni mambo gani makuu ambayo unahisi serikali iwe inazingatia kwa hivi sasa, wakati ambapo sera hiyo ndo inaanza kusimama?
Inaanza.
Yeah.
Kwanza nasema ni muhimu kuweka usawa baina ya sera zinazokuza uchumi na sera zinazohifadhi mazingira. Kwa mfano katika suala hili la bandari, kujenga bandari mpya ni mradi ambao utaendelea nadhani, na ni muhimu kuweka usawa, kupata balance ile baina ya kukuza uchumi kutokana na kuwa na bandari kubwa jipya, halafu kuangalia pia hali ya mazingira ili kukwepa matatizo mengi sana, ikiwa ni matatizo ya bahari au ya ardhi, kwa sababu kuna mabadiliko mengi sana ya maisha ya watu tuseme kule Mangapwani, ikiwa wanajenga bandari kule, hata kuna visiwa nini, kuna vijiji vingi kule, kutoka Bumbwini mpaka Chuini, na vijiji hivi vyote vitakuwa vinabadilika kutokana na kuwepo bandari kubwa mpya, au sio?
Mm. Ndio. Na lakini vitapata faida kubwa vile vile kwa sababu ya kukua kwa bandari ile na ajira, mambo ya ajira.
Ndio. Zamani sikumbuki jina lake, lakini zamani nakumbuka kusoma kitabu kinachohusu uchumi niliposoma kupata nini shahada la kwanza, na bwana yule aliandika kuwa kwa maendeleo, kwa kila faida kutakuwa hasara.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa kwa ujumla, ikiwa kuna sera ya kwanza ya umuhimu kwenye nini swala hili la uchumi wa buluu ni sera ile ya kuweka usawa, kupata balance baina ya faida na hasara ya maendeleo kwa kila sehemu ya maendeleo.
Mm. Umezungumza kuhusu usawa wa mazingira na uchumi, lakini vile vile pako na usawa kuhusu utamaduni vile vile wa watu.
Bila shaka, bila shaka.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano hata katika swala lile la uchumi wa kijani zamani, Umoja wa Kimataifa kulikuwa na sera ya kuendeleza uchumi bila ya kuharibu mazingira, na walisisitiza matumizi ya mali asili inayotoka mandhari ile ile na mazingira yale yale ya karibu.
Mm. Mm.
Na nilipozungumza na marafiki zangu kule Unguja, tuliangalia swala la sera ile na tukafikiria kwa mfano ujenzi, na kusema ni muhimu kutumia bidhaa ya ujenzi kutoka kwa karibu.
Mm.
Huko Unguja ina maana kukata miti ya mikoko,
Mm.
kubomoa mwamba na kutumia mawe yale ya bahari
Bahari. Mm.
ya ujenzi, na kuchimba mchanga. Kwa hivyo unaweza kusema kutumia matumizi, tuseme matumizi yale ya ujenzi ya bidhaa inayotoka kwa karibu, basi matumizi yote yataharibu mazingira.
Mm.
Kwa hivyo jinsi gani unaweza kusema ni bora kutumia vitu vile vinavyotoka karibu kuliko kutumia vitu vinavyotoka Uchina kwa mfano.
Na kuna hatari unafikiri ya kuzuka kwa vita baina ya nchi kama Zanzibar kwa mfano na mataifa ya nje ambayo yanakuja kuvua kwa wingi sana, kwa mfano bila kutaja majina, kutoka Asia kuja kuvua kwa wingi sana kama wanavua kama viwanda kama tulivyosema mwanzo, na mameli makubwa makubwa.
Ndio. Ndio.
Unafikiri kuna hatari hiyo ya kuzuka ugomvi wa kivita?
Kweli nadhani kuna hatari. Kwa mfano tukiendelea kama nilivyozingatia, kwa sababu uliniuliza kuhusu utamaduni, na sasa naingia kwenye uwanja wa utamaduni kwa sababu nafikiria mila na desturi ya wavuvi wa Unguja au Pemba, na wao wana desturi ya kutokwenda mbali sana.
Mm. Aha. Ndio.
Wapo wengine wanaokwenda mbali, kuna wale wavuvi wale wapiga dagaa kule wanapiga kambini kule Kenya au Msumbiji, lakini wengi wao wavuvi wanakaa karibu na hawaendi bahari kubwa kwa sababu yale yale tu wanakwenda pale pale na wanapajua sehemu zao kwa makini.
Kuu ndio. Ni maji yale yale tu. Mm.
Yupi atakuwepo kwenye bahari fulani na samaki gani unaweza kupata hapo sehemu nyingine ya bahari. Halafu pia wanafuata nini, nyota au kuangalia mweza ili kufuata samaki. Na hata matumizi yao ya hali ya mazingira wataangalia. Kwa mfano kule Chwaka kuna desturi ya kuweka kizuizi kwenye mito wanavyosema, kwenye ghuba ya Chwaka, na wanakata miti ile ya mikoko ili kujenga nini fensi zile.
Mm.
Kwa hivyo kuna utamaduni na mila na desturi muhimu sana, na watu wanajali sana mazingira katika maisha yao, kwa sababu maisha yao yanategemea mazingira ya bahari.
Naam.
Kwa hivyo huwezi kuamini ukiwa na desturi namna hii kuona kuna meli ya kiwanda ya bahari kuingia kwenye maji yako ya bahari na kubomoa kila kitu.
Ndio.
Kwa hivyo bila shaka kutakuwa ugomvi mkubwa sana, na muhimu kwa serikali yenyewe ya Zanzibar na ya Tanzania nzima kuwatetea wananchi wake kwenye forum zile za ulimwengu. Tukiacha Tanzania kwa kulinganisha, tunaweza kuangalia Somalia na jinsi Somalia ilitoweka hasa kwenye mazungumzo haya yote, na kutokuwa na KMKM kule Somalia kutokana na hali ya vita.
Mm. Mm. Mm.
Biashara ile ya uvuvi ya viwanda iliingia mwanzoni kule, na wale wavuvi wa Kiasia na sehemu nyingine pia Ufaransa na Spania wakaingia, Wareno wakaingia, Wagiriki wakachukua samaki wengi sana kutoka kwa Somalia, na hakukuwa na serikali ya Somalia kuwatetea watu wa pwani.
Mm. Wengi sana ndio. Tetea.
Na wale watu wanaoitwa pirates,
Maharamia.
unasema nini?
Maharamia, maharamia.
Maharamia, wao mwanzoni baadhi yao walikuwa watu wenyewe wa KMKM ya zamani
Mm. Ndio.
iliyotoweka. Kwa hivyo siwezi kusema kuwa hawa wote ni watu wazuri kwa sababu ya kuwateka watu na nini, lakini baadhi yao walikuwa na lengo la kufanya kazi ambayo ilikuwa imeshindwa kufanywa na serikali.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni muhimu sana serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanzania iwafikirie wale watu wa pwani na watu wanaofanya kazi ya uvuvi na au mwani au sehemu nyingine za uchumi wa buluu. Na tuseme tunaweza kuangalia utalii, kuona kuwa mara nyingi serikali kutokana na ukosefu wa pesa na wawekaji vitega uchumi, nadhani takriban wote walikuwa wageni, watu kutoka Italy au Uingereza au hata Kenya, na wanavijiji mara nyingine hawakufaidika kwenye hatua zile za kujenga uchumi wa utalii. Siku hizi nimeona kuwa baadhi ya wenye hoteli wamejitahidi kuwasaidia wale wanavijiji, na hata wanavijiji wengine nakumbuka kuzungumza nao na kuhisi kuwa wao wenyewe baadhi yao wamefurahi kuona kuwa wenye hoteli wanajali maendeleo ya vijiji vyao. Kwa hivyo unaweza kujenga ukiwa na wizara ya uchumi wa buluu, unaweza kuwasaidia wenye hoteli na wana vijiji kujenga uhusiano mzuri bora, kuwasaidia pande zote mbili kufaidika.
Ukiwa mwanajiografia na uligusia kidogo mwanzo tulipokuwa tunazungumza habari ya uwezekano wa kujenga miji chini ya bahari, unafikiri ni wazo ambalo serikali ianze sasa kuanza kulifikiria? Au
Kwanza nadhani wataangalia kama anavyofanya kule Mtoni, bwana wa hoteli ya hamna.
zamani? Ngoja kidogo, macha taa, naona giza.
Okay.
Sawa,
Vizuri, bora.
unasema
Nafikiria yule bwana wa Hotel Verde, yani
Bwana Bakhresa na
Mzee Bakhresa, jinsi alivyofanya kule. Hatua ya kwanza si kujenga mji chini ya bahari, lakini kuongeza ardhi
kutoka bahari baharini ya
kutoka bahari. Na mradi wake mdogo kulingana na tuseme kwa mfano hapa Marekani kule San Francisco, kulikuwa mradi mkubwa sana kuongeza ardhi kutoka kwa bahari kule San Francisco. Na Zanzibar inaweza kufanya hivyo kwa sababu kuna sehemu nyingi sana karibu na ufukwe, na unaweza kuona si nini michanga mingi au mawe mengi yanayohitajika kujenga sehemu ya ardhi kule. Kwa mfano nakumbuka, sijui ikiwa wameendelea na mradi ule, lakini hata bara nakumbuka kulikuwa mradi kule karibu na daraja la Selander kule Bongo, kujenga mji kutoka kwa Seaview kuelekea mpaka Msasani na kuweka ardhi kule kwenye bahari, kwa sababu bahari kule hakuna maji mengi, kwa hivyo si kazi kubwa kujenga. Na inawezekana tena kukumbuka kuwa ni muhimu kuweka ile balance. Ikiwa unafanya mradi kama ule, unaweza kuharibu mambo mengine ya bahari, kwa hivyo ni hatari. Lakini ukiwa unaangalia hali ya mazingira, unaweza kusema labda Kuna nafasi ya kuongeza sehemu ya mji wa Unguja kwa mfano, badala ya kuendelea kuharibu mazingira ya tuseme Mazingini, kwa sababu kule msitu wa Mazingini unatoweka kila baada ya muda. Ninaporudi kule naona kuwa miti imekatwa na mawe ya msingi wa nyumba yatakuwepo. Watu wanaanza kutoka Chumbuni na wapi kuelekea kule Mazingini. Kwa hivyo unaweza kusema labda badala ya kuendelea kuharibu mazingira ya Mazingini, unaweza kujenga nyumba kutoka kwa bahari.
Lakini tutategemea mchanga vile vile kama uko wa kutosha.
Kweli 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 kabisa.
Yeah? Kwa sababu mchanga mwingine wa bahari si hausibu kujengea nyumba.
Inawezekana kuna matatizo mengi sana, lakini kwa mfano Uholanzi takriban nusu ya ardhi inatoka bahari na wahandisi wa kule wameanza kufanya kazi sehemu za Indonesia na Malaysia kuwasaidia kujenga sehemu za ardhi kutoka kwa bahari.
Yeah.
Lakini kulinganisha majaribio yale au mipango ile ya Waholanzi na tukielekea kule Indonesia, tunaona kuwa serikali yao sasa imetangaza kuwa watajenga mji mkuu mpya kisiwa cha Borneo. Na mimi ni mtu wa mipango miji, kwa upande moja nafurahi kuona watajenga tena mji mpya, mji mkuu, kwa sababu kule Jakarta kuna matatizo mengi sana na
Ndio. Idadi kubwa ya watu.
idadi kubwa ya watu, umaskini wao na kadhalika. Lakini kwa upande mwingine naona kuwa ni hasara na labda balaa kule Borneo, kwa sababu watakuwa na Sarawak, watakuwa wanaharibu mazingira ya kule na kisiwa kile kina mazingira ya pekee duniani.
Borneo Sarawak. Yeah.
Kwa hivyo kuna ishu namna hii kwa Unguja. Sisemi kuwa watajenga tena mji mpya, lakini hata Tunguu walitangaza kuwa watajenga nyumba nyingi sana miaka 20 nyuma, na wameanza, na kuna kama tulivyosema wiki iliyopita, kuna matatizo, lakini kuna wazo zuri, kwa sababu Tunguu si sehemu ya biashara kubwa sana ya kilimo na uhifadhi wa mazingira wa Masingini kwa mfano. Hupati shida kule Tunguu namna hii. Lakini kuna ishu ile tena ya mapato ya serikali na ya fedha, kwa sababu kujenga kwa mfano ndani ya bahari au kwenye bahari inachukua pesa nyingi sana,
Ndio.
isipokuwa ukifuata wale watu wa ziwa la Victoria wa upande wa Uganda wanaojenga vijiji vyao ziwani
Yeah. Au Nigeria.
au Nigeria pia.
Nigeria, yeah. Lagos katika
Lagos wanajenga kama inaitwaje, Makoko ni kijiji chao cha Lagos kinachokaa kama boti.
juu ya mto. Yeah, Makoko. Yeah. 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 Lakini ulitaja Tunguu nikakumbuka chuo kikuu. Na yote haya tulisema inamaanisha kwamba kuna fursa sasa za chuo kikuu au vyuo vikuu vya Zanzibar kuanzisha masomo mapya yanahusika na uchumi wa buluu kama haya mambo tuliyotaja taja hapa mengi, maana kunahitajika ustadi mwingi.
wa fani mbalimbali.
Kweli kweli, na kwa kweli sijazungumza na wale maprofesa, lakini zamani nilipofanya kazi chuo kikuu cha Kansas huku Marekani, tulikuwa na uhusiano na chuo kikuu cha Zanzibar, sio SUZA, kile chuo kikuu cha Tunguu cha kwanza. Na nilipozungumza nao na tena nilipozungumza na watu wa SUZA, niliona kuwa wana hamu ya kuendeleza masomo ya uchumi, masomo ya mazingira na mambo mengi yanalingana na sera hii ya uchumi wa buluu.
Ya buluu.
Kwa hivyo inawezekana sana kuwa chuo kikuu cha SUZA, chuo kikuu cha Zanzibar, kuna nafasi ipo ya kuanzisha miradi ambayo inalingana na tuseme maidara yao yanayokuwepo. Si lazima kuanzisha tena idara mpya au hata kupata maprofesa wapya. Nadhani wapo na wataweza kuanzisha mradi, lakini sina uhakika kwa sababu sijazungumza nao kwa muda mrefu.
Yeah. Kwa ufupi, changamoto ni nyingi, lakini fursa vile vile ni nyingi sana za uchumi wa buluu, na si jambo la kulifanyia mzaha, ni jambo la kukaa na kulitalii sawa sawa na kuangalia jinsi ya kuoana mazingira, uchumi, utamaduni na kuchukua hadhari kuhusika na hatari za tabia nchi, mabadiliko ya hewa na mambo kama haya.
Ndio, kweli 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 kweli.
Tunakushukuru sana Profesa Andrew Myers kwa muda wako.
Asante sana, asante sana.
Najua unatafuta sana kwa simu, naona hapo nyingi zinalia.
Unasikia hivyo? Ni mambo ya football tu.
Ya, sasa Jumamosi leo.
Ndio, kweli kweli.
Asante sana na nakushukuru sana.
Aya, asante, asante sana.
Ya, asante. Tutaonana siku nyingine tukijaliwa.
Amin.
Asante.
Naam, na hadi hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo cha Stonetowncafe, mkahawa wa Mkongwe, ambapo tulikuwa na ProfAndrewMyers katika kuzungumzia uchumi wa buluu. Alikuwa akiuchambua. Kusema kweli, hata mimi nimejifunza mengi, kwa sababu nadhani watu wengi bado Wazanzibari hawafahamu nini kiko nyuma ya hii concept ya uchumi wa buluu, lakini nadhani kwa kupitia kipindi hichi itakuwa kidogo tumeweka mambo sawa kwa wengi. Ningependa kumshukuru tena ProfAndrewMyers kwa kuwa nasi kwa vipindi viwili, na naomba utege sikio nani atakuwa mgeni wetu Jumapili ijayo. Kutoka hapo Ujerumani, mimi ni Nadj Khamis nasema maasalam.